Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje? Bado unabishana na ushindi wa Arsenali wakati haujui leo unakula nini mchana? Karibuni na hii ni Pepa Toku. Nipo na gazeti la Uhuru, Habari Leo, Nipashe, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Uhuru. Mali zinazohamishika mbioni kutumika kama dhamana kuombea mkopo. Mali zinazohamishika kwanza zenyewe zipo mbioni. Hajasema zipo, zipo mbioni, zenyewe zipo hivi. Mali zinazohamishika kutumika kuomba kama dhamana kuombea mikopo, kwa sababu tunafahamu kabisa fika ya kwamba mali zisizohamishika ndo zinatumika sana sana. Sasa zinazohamishika chenga chenga, leo lipo huku, kesho huku, kesho huku. Sasa inabidi si watafunga matraka, maana unaweza kutumia hapo mali inayohamishika leo ipo Nanjilinji, kesho ipo Bukoba, kesho kutwa ipo huku, lakini teknolojia ya sasa well and good, saidia mambo ya mkopo. Lakini habari nyingine inasema simulizi mgogoro uliodumu kwa miaka 50 ulivyotatuliwa. Miaka 50, yani mtu mpaka anapata wajukuu, mgogoro unaendelea. Hakuna kuachilia. Kwambia sasa wazalia watoto waanze kuwafundisha, kuna kesi inaendelea, hakuna kuiachilia. Ngoma inaendelea mpaka 50 years. Fahamu mchezo nini? Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 7 gazeti la Uhuru. Lakini hotuba ya bajeti Wizara ya Ujenzi ipo ndani gazeti la Uhuru. Habari kuu inasema SGR yazidi kunoga, serikali yatangaza kuunganisha vituo vyake na barabara za lami, lengo kurahisisha shughuli za kiuchumi. Safi sana hiyo, shwa kutoka kwenye SGR, shwa kwenye lami, shwa kwenye bodaboda, shwa nyumbani. Safi sana. Mheshimiwa Mwigulu atoa maagizo uhifadhi ziwa Victoria. Serikali imezitaka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuweka mikakati madhubuti uhifadhi mazingira na usimamizi endelevu wa rasilimali za bonde la ziwa Victoria. Wito huo ulitolewa na wilayani hapa jana na Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba alipofungua maadhimisho ya siku ziwa Victoria yaliyofanyika viwanja vya Nane Nane Ilemela jijini Mwanza. Wote ambao tumezunguka hiyo jamani, tuone namna gani tunafanya uhifadhi yale magugu. Kuna muda wengine wanashangaa magugu, mbona haya sio magugu ya Bongo? Kumbe magugu yamesukumwa na wavuvi kutoka Kenya au wamesukuma kutoka huku upande wa Uganda. Au sisi ndio tumewasukumia kule, au samaki wanakuta wanaingiliana. Unajua wanaingilianaje? Unatoajuaje lugha? Sasa samaki anapiga Kiswahili, samaki wa Kizaramo. Lakini habari nyingine inasema Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Nchimbi ataka uadilifu TAPSEA. TAPSEA ni nini? Unajua nini? Nisoma ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru. Safi sana. Hilo ni gazeti la Uhuru. Sasa moja kwa moja tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari ya kwanza, Tanzania ya pili Afrika ubora mazao ya nyuki. Mazao ya nyuki, unajua nasema fata nyuki ule asali, na unaweza tu kuwafuata na usile, kwa sababu bila kuitoa kule kwenye mzinga wao utoboi, ndugu yangu, bila kufuata mchakato utoboi. Kwa hiyo fata nyuki, fata mchakato ule asali baada ya kung'atwa. Yes. Habari hiyo ipo ndani gazeti la Habari Leo. Kanisa muumini wazika mgogoro wa miaka 51. Kanisa na muumini miaka 51. Kanisa anapiga maombi, muumini anapiga maombi, wanaenda kwa mshua, wanaenda mahakamani, ngoma draw. Sasa unakuta huyu Mungu na Mungu anasema mbona nipo na wote, wote ni watoto wangu, mnagombana nini? 51 years. Habari hiyo ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Lakini vyama vya siasa vyahimiza mahusiano kulinda amani. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 7 gazeti hili. Benjamin Mkapa kuwa kijiji utalii wa matibabu. Yaanzisha mfuko kwa gharamia wenye selimundu kupandikiza figo. Dr. Mchengerwa mheshimiwa ataka ushirikiano afya kikanda kulinda uchumi. Lakini habari nyingine inasema wabunge wataka tathmini riba madeni ya wakandarasi. Tathmini ya riba, unakuta kuna wakandarasi wengine shwa wanakaa hivi wanasubiri mvua inyeshe ili walipwe zile hela za nanili za majanga zinakuaga eti. Ya, ila wakandarasi. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine inasema mpango wa maendeleo wapaisha mauzo ya mazao nje. Unakaa hapo na usiwaze tu soko la ndani, zalisha makorosho, mahindi, manini, waza namna gani una penetrate, pata taarifa wewe nafikaje soko la dunia huku, viungo gani vinatakiwa. Uza mbuzi, uza kuku, uza nini nje. Safi sana.
Lakini Mheshimiwa Mwigulu ataka ushirikiano AC ulinzi Ziwa Victoria, na wao wanaweka zamu. Kuna mmoja anasema kwa sababu kwenye ramani ukiangalia Ziwa Victoria ipo hapa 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 na hapa. Kwa nini asiweke mlinzi mmoja hapa, mlinzi mmoja hapa, mwingine hapa, mwingine hapa? Si walinzi wanakaa pale na manati, unataka uibe samaki, unataka uibe na nilio sangara na sato, ushaya meno. Hiyo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tugeukie sasa moja kwa moja gazeti la Nipashe. Gehe, te, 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 te. Lakini ila habari zingine. Polisi inasema kesi hii ina washtakiwa wawili, sijui mmoja aliko. Hii kesi mheshimiwa jaji ina washtakiwa hao, lakini mmoja hatujui aliko. Tusaidiane, labda nyinyi mtusaidie kutafuta. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Unataka ujue mwingine aliko au ilikuwaje? Soma gazeti hili. Bado haieleweki Marekani na Iran. Trump atoa neno. Jamani, ieleweke basi, bei za mafuta zimekuwa changamoto. Trump, mheshimiwa, ieleweke basi mambo ya kurushiana mangumi. Simkae tu kwenye meza moja, imeshindikana meza moja, simkae meza mbili au mkae meza tatu kama imeshindikana kukaa meza moja. Mbona tunasema tunakula nawe sahani moja, kwani msile hata sahani moja au mkala sahani mbili kama mtoshiba? Asante. Pole kwa ni ushauri. Naomba 10% Marekani. Haya. Undani kutekwa kwa msaidizi wa Mheshimiwa Tundu Lissu, rafiki aliyekuwa naye ndani ya gari asimulia kisa kizima, patikana akiwa na majeraha kichwani, mikono imevimba, ofisi za Chadema zazingirwa na polisi. Alipojaribu kubana kushoto ili wapite, walizidi kutublock. Tulijaribu kuongeza mwendo tukiamini tukifika maeneo wenye watu tunaweza kupata msaada, lakini walituzingira kabisa. Huyo alikuwa anasema anaitwa Allen Chambe, rafiki Macha, Macha rafiki wa D Jumbe. Ni mkasa ambao umeendelea kwa haraka na jamani, haya mambo haya jamani, jamani, ubinadamu, cheki mtu alivyoumia huko, mkono yamevimba. Jamani, Tanzania hii jamani, Nisiingilie kwa kwani mimi ni mtu wa ulinzi na usalama, lakini si unatoa tu ushauri kwamba mtu asiumizwe hivi, haki za binadamu. Lakini habari nyingine nasema Chadema na Gambo siri nzito. Siri gani hiyo sasa? Je, Gambo anahamia Chadema au nini? Lakini habari nyingine sijui ilikuwaje, huyu itakuwa alipigwa maombi huyu, kama sio maombi alisomewa dua au ilikuwaje sielewi. Mtumishi hewa arejesha mamilioni, ilikuwaje mpaka akarejesha? Kuna kakitu kalitokea. Mamilioni haya, cheki mabunda haya. Wewe ingekuwa ni wewe kuweza kurejesha, amerejesha. Naona mpaka kuna vibunda vidogo vidogo hapa, ina maana itakuwa hizi ni za kutolea. Amerejesha mpaka hela ya kutolea. Ha, kuna kitu hapo. Lakini habari ya masikitiko nasema mtoto atumbukia katika shimo na kufariki dunia. Poleni sana wafiwa, na tuwe makini. Mimi ndo maana kwangu sijengi kabisa swimming pool kwa sababu ya kuepuka mambo kama haya. Sio kwamba eti sijui nini, swimming pool ndio hivyo na nini. Twende moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari ya kwanza. Siri maziwa ya nyuki. Nilidhani kwamba wamekosea kuandika labda siri maziwa ya ng'ombe. Siri maziwa ya nyuki kusaidia mtu asizeeke haraka. He, nyuki watakoma. Tumeshawazoea nyuki ndugu zetu, mnatuogopa. Tunawaogopa. Cha mmetung'ata. Sasa naomba madaktari na nini mtuelekeze hayo maziwa yapo sehemu gani ya nyuki. Na ukitaka kumkamua, sababu kwa ng'ombe unakamua ndilo linajaa. Kwa nyuki unakamuaje maziwa yake? Na muda gani wananyonyesha? Muda gani nyuki wanapata ujauzito? Tunaomba hiyo elimu kwa sababu unatakiwa tuwe tuna timing, muda wa kukamua nyuki ili usizeeke. Wabibi mpo, mashangazi mpo, muda wa kukwenda kukamua nyuki. Sababu siri maziwa ya nyuki kusaidia mtu asizeeke haraka inapatikana ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Maziwa ya nyuki. Wanasema fata nyuki ule asali. Sasa hivi fata maziwa ya nyuki usizeeke. Mjadala vyeti vya taaluma kutumika kuchukulia mkopo. Huu mjadala bana uishe. Mimi vyeti ninavyo serikali, kama muamini mmetaka mfanye practical, naombeni mnipe mimi mkopo pamoja na Pepa Toku, mtupe mkopo kupitia vyeti tulivyo navyo. Tuna vyeti vya Pepa Toku tunanilio, tuna vyeti vya kipa imara, tuna vyeti vya kipa sio imara, tuna vyeti sijui vyeti kibao, cheti cha form 4, cheti cha living, cheti cha UKWATA, cheti cha TASUBA, cheti si hivyo vyote tunachukua mkopo. Habari nyingine ndani ya taasisi, kupindisha haki kiini cha vurugu.
Amesema hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Nchimbi. Yes. Sababu zinazochochea utoaji mimba hatarishi. Habari nyingine hiyo ikiwa ni ripoti maalum inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Sababu hizo zinachochea utoaji mimba hatarishi. Shwa bebi na mimba yako sio ya kwangu. Mtu anaenda anatoa hata hawazi mara mbili. Hujanitumia hela ya nepi kabla. Sasa nakutumia hela ya nepi mtoto hajazaliwa. Naenda kutoa. Ha. Jamani mbona hivyo? Hata sisi wanaume pia biashara kukataa kataa na nilio mamimba na kutunza na mimba ikome. Tutakuwa na kikao cha wanaume mwaka huu hapa tu tuambizane ukweli. Kataa kataa mimba. Lakini habari nyingine anasema ipo ukurasa wa 11 mpaka 14 gazeti la Mwananchi. Sababu shinikizo la damu kutesa zaidi wakazi wa mjini. Jamani, mbona sababu zinafahamika? Low wages, forced labor, land alienation, kupigiwa simu vijijini all the time wanataka hela ya naniliu ya kilimo, unafika kule unakuta hawajalima. Uambie kuna hela ya ujenzi huko vijijini afu unakuta hawajajenga chochote. Hizo zote zinasababisha shinikizo la wakazi wa mjini kuwa na shinikizo kubwa la damu. Mbona sababu zinaeleweka madaktari? Au mimi kila siku nifanye research gani yo? Mjini hapa bado mtu hajapigwa na mahusiano. Mwenye nyumba hajaje kukudai kodi ambayo imezidi hata nyumba sio nyingine, akwambia mlipie na mwenzako, kwani sisi mnataka muishi kwa amani. Utaachaje kuwa na shinikizo la damu? Mara huku Kajala amerudiana na Harmonize. Mara huku wanasema Zuchu ameanza kuvaa nguo nene nene. Lazima upate shinikizo la damu. Haya, tugeukie sasa habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti ndio tunaenda kuanza nalo. Kibano kipya Master Yanga, mtihani mzito kwa Singida. Leo wanakutana tunaita mashemeji eh? Ndio Yanga pamoja na Singida uwanja wa KMC saa 10 kamili jioni. Leo pia Ijumaa, Azam ataikaribisha Prisons saa 12:30 jioni Azam Complex. Naam, Ebola yafuta kambi DRC Congo kombe la dunia. Sasa wa Congo njoni tu kumkae kambi, tuna viwanja vingi na maeneo mengi. Lakini siku 233 kileleni, Msimbazi yafanya kweli Tanga, Waarabu wamuibukia Libasse Gueye. Waarabu tulieni, Waarabu tulieni, Libasse hauzwi. Libasse Gueye hauzwi. Lakini historia mpya Aston Villa baada ya kuitandika Freiburg goli 3-0 Europa League final. Safi sana, hongereni sana Aston Villa. Lakini habari ya mjini unajua kabisa ni Arsenal. Mnajua kabisa ni Arsenal. Aston Villa ni kama vile hamjashinda lakini mmeshinda. Lakini Uhuru inasema Yanga Singida Black Stars mechi ya kibabe. Rio avutiwa na utalii Serengeti. Rio amevutiwa na swala. Safi sana. Lakini habari leo inasema Salah kuiongoza Misri. Soma habari hiyo kamili ukurasa wa 22. Simba Yanga kupokezana kileleni, itakuwaje baada ya Yanga kushinda leo? Kama ikitokea wakishinda mechi ya leo, basi watarudi kileleni. Kwa hiyo Simba itakuwa imekaa kileleni kwa muda wa masaa kadhaa tu. Lakini Ferdinand aona fursa utalii AFCON 2027. Safi sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Abel Chalamila kuipa Dar City milioni 50. Dar City milioni 50. Hongera sana mheshimiwa mkuu wa mkoa kuwasapoti Dar City kuhakikisha wanafika mbali zaidi. Lakini Mwananchi nasema Okello Fei Toto wana jambo lao. Wana jambo gani hawa watoto? Sio birthday kweli? Maana Okello mtoto, Fei Toto ni mtoto. Usikute wana birthday wanataka wachangishe, kamchangishe na nilio Chama. Maana Chama ameshinda matuzo ya uchezaji bora wa michezo mara 5 mfululizo. What a record. Watakuwa na zile ganji ganji zilizotolewa kule na MBC. Safi sana. Ndugu zangu, hizo ni habari mbalimbali zilizotufikia leo kupitia magazeti mbalimbali ya siku ya leo hapa Pepa Toku. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Nyuma ya kamera yupo Mask. Tuonane mpaka Jumatatu.